Vitu gani hasa ambavyo kwako wewe nafsini kwako vilikuwa ni kero?
Kwenye mwili wangu uchovu.
Uchovu.
Yaani uchovu nilikuwa sina amani. Ilikuwa nafikia kuna kipindi na yaani nakosa raha kabisa
Unakosa raha.
sana.
Uchovu inakuwa muda wote au uchovu wakati wa asubuhi unapoamka?
Uchovu nikiamka asubuhi, usiku saa ingine unalala zile homa. Kwa hiyo unaamka mwili umechoka. Unaweza ukafanya kazi labda mpaka saa 4 hivi. Yaani mwili unaona kabisa hauko sawa. Yaani unatamani muda wote uwe umelala kitandani.
Hauko sawa. Na homa inakuwa ni muda gani?
Usiku.
Usiku.
Usiku ukiamka unahisi homa. Lakini sasa hivi na kichwa. Nilikuwa nikipata ile kiungulia, kichwa kilikuwa kinauma sana usiku. Kwa mimi usiku nilikuwa siwezi kula mkate, siwezi kula muhogo, siwezi kula mandazi.
Kwa nini?
Nikila tu napata ile kiungulia mpaka kichwa kinauma. Kwa hiyo nikaacha, lakini siku
Na dawa zako ulikuwa unakula saa ngapi hizo za hospitali?
nilikuwa nakula saa 4 kasoro dakika 5.
Saa 4 kasoro dakika 5. Ndio muda uliona kwako ni rafiki. Na aliyokupa dawa hizo ulishawahi kuzungumza naye hizi kero ambazo zilikuwa zinakushughulisha?
Niliwahi kuzungumza naye. Niliwahi kuzungumza naye akaniambia, sababu kuna kipindi nilikuwa weak sana. Yeye mwenyewe akaniuliza mbona uko very weak, nikamwambia yani nahisi kama sina raha, yani kuna mwili siuoni kama uko sawa. Yeye akaniambia kwamba basi kama utaona inazidi uje tupime, tujaribu kupima tuone labda kunaweza kukawa kuna shida kwenye system yako ya kinga.
Na wewe unatumia dawa.
Nilikuwa natumia dawa.
Kwa nini utizame mfumo wa kinga wakati dawa unatumia? Na dawa zinasaidia nini?
Dawa tunavyoambiwa hospitali zinasaidia kulaza vile virusi. Na ndio maana tunashauriwa inapofika ule muda ambao umeanza kunywa dawa usipitilize.
Sasa kama vinalala kwa maana CD4 ziamke, sasa hizi changamoto zinatoka wapi?
Ndio. Sasa hilo ndio swali ambalo mtu unaweza ukajiuliza, unaweza ukauliza wenyewe wasikujibu sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu inawezekana wao wanatoa dawa lakini kuna changamoto zingine nyingi wao hawazifahamu.
Kwa wanakosa majibu ya kuwajibu.
Kwa sisi wanakosa majibu ya kutoa.
Siku 14 ya matumizi ya 4A9 yanakupa picha gani?
Inanipa picha ya matumaini makubwa sana. Kwa sababu yani kama narudi upya.
Matumaini makubwa.
Sababu mpaka sasa hivi hadi nasikia amani sana. Hata shughuli zangu nazifanya kwa amani. Yani kwa matumaini, sababu nafanya shughuli kama kipindi nachotumia hizi dawa. Ya unakuwa unakunywa unajua ipo siku yani naweza nikalala kitandani. Lakini sasa hivi
Kwa nini una imani utalala kitandani na unaambiwa unakula dawa ya kulaza virusi?
unakula dawa kulaza virusi, lakini mwisho wa siku si unakuwa unaona yani kwa asilimia kubwa nawaona wanatumia hizi dawa na nilikuwa naona wanatumia hizi dawa. Yani inafika muda tu hiyo isiwe.
Lazima ulale kitandani.
Lazima ulale au uumwe ghafla upotee. Sababu pia mimi nilikuwa na rafiki yangu na miaka 50.
Una umri wa miaka mingapi? Miaka 50. Rafiki yako alikuwa?
Nilikuwa na rafiki yangu naye alipata shida. Akatumia dawa muda mrefu sana. 2008 alikuwa na mtoto 2008 mtoto wake akawa kafariki. 2020 na 2023 22 akawa amefariki.
Ghafla.
Alifariki ghafla, figo zilifeli, alafu mapafu yalijaa maji.
Mm. Mm.
Amefariki. Pia nilikuwa na shemeji yangu na hivyo hivyo kakaa muda mrefu tangu mimi niko kidato cha pili, kafariki mwaka juzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuwa unakunywa dawa unajua tu ipo siku figo zitafeli.
Mm.
Kwa hiyo no way, najua naweza nikaondoka.
Miaka yako ya 50 na changamoto hizi ambazo umezipitia zilikuwa sijakupa picha tu ya kukaa na daktari kumweleza ukweli wa dawa unazonipa zinanipeleka sehemu ambayo sio rafiki? Umesema ulikuwa upati choo, umesema kilungulia, na bado unatumia dawa ambayo inazidi kuleta changamoto kwenye maisha yako.
Nilikuwa sipati choo. Changamoto ndio.
Tatizo ni uelewa wako au tatizo ni uelewa wa daktari? Wewe mwenyewe ukipata nafasi hivi ukikaa.
Mimi nahisi tatizo ni uelewa daktari, kwa sababu mara nyingi na huyo daktari rafiki yangu mara nyingi waga najaribu kumuuliza uliza vitu vitu, lakini hakupi picha kamili.
Mm.
Yaani hakupi picha kamili kwamba unakunywa hizi dawa mwisho wa siku inakuwaje.
Mm. Mm. Mm.
Wao wanakusisitiza tu usiache matumizi, tumia sahihi, matumizi sahihi, tumia dawa kwa usahihi.
Na wewe katika umri wako huo, kuna siku uliona matumizi ulikuwa unatumia yalikuwa sio sahihi?
Hapana, nilikuwa natumia sahihi, kwa sababu kuna kipindi pia nilipata changamoto, ni virusi vilikuwa viko juu, vilikuwa vingi, lakini hapo hapo natumia dawa tena kwa usahihi kabisa.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikajaribu kumuuliza daktari, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na rani changamoto sana sana, nilikuwa napitia changamoto.
Mm.
Nikamuuliza dokta, stress zinaweza zikasababisha mimi hizi nani hivi virus wakawa wengi namna hii? Akasema sio, yeye alisema sidhani, yaani yeye hakuwa na pia na uhakika.
Mm.
Akasema mimi sidhani kama inaweza ikawa hivyo.
Mm.
Nikamwambia sasa, kwa sababu dawa nakunywa kwa wakati, alafu hakuna hata siku moja ambayo labda niliacha.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, sinywi pombe.
Mm.
Sasa inakuwaje?
Mm.
Alafu sifanyi kwa sababu mimi mume wangu alikuwa yuko mbali. Kwa hiyo sina kusema kwamba labda nafanya sex kila mara au naenda nafanya sex labda ovyo bila kutumia kinga.
Mm. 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 Mm.
Sifanyi hivyo.
Mm.
Sasa inakuwaje?
Mm.
Kwa hiyo na yeye alishindwa kunijibu. Yaani alishindwa kunipa majibu sahihi.
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo nyinyi mnatupa saa ingine dawa hizi, lakini sasa kuna maswali mengine tunakuulizeni inakuwa hayana majibu kwenu sahihi.
Na hamna majibu nayo,
Sasa sisi tukayapate wapi majibu sahihi?
na nyinyi ndio mnaotoa dawa.
Kwa hiyo yani ni hivyo. Yaani kiukweli picha naipata ni kwamba hata wao wanaotupa hizi dawa hawatupi yale, tuseme hawatupi yale mafunzo au hawatuelekezi zaidi inavyotakiwa kuwa, au kwamba kutueleza kwamba mwisho wa siku nyie mnakunywa hizi dawa tu kusogeza siku, lakini mwisho wa siku labda mnaweza mkawa hivi kupata changamoto hii.
Mm. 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 Ili uwe unajua kabisa hata ikitokea changamoto unajua kabisa hii imetokana, unaziona tu kwa sababu ya yanakukuta na yanawakuta watu wengine.
Uwe unajua kabisa. Kwa hiyo hizi changamoto zingine tunaziona sababu pale saa ingine unapimwa figo.
Mm.
Kuna sehemu ambayo wanaenda kunapima figo.
Hebu angalia hichi kipimo chako.
Kwa hiyo hapa ni negative.
Si macho umesema una umri wa miaka 50 na bado unaangalia unaniuliza mimi.
Sasa naona huku kama damu imesambaa hivi. Yeah, iko negative.
Haya. Kipige hapo nirudishie, bado na kichukua.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo wao na wao wanakuwa hawana majibu sahihi, otherwise wanayo, lakini wanakuwa hawataki kutueleza ule ukweli.
Mm. Okay.
Yeah, kwamba tunatumia hizi dawa itafika itakuwa ni hivi, Labda mtapata pia changamoto labda za figo, changamoto za hivi hivi.
Hatimaye itakuwa ni hivi. Hawaelezi. Sasa hivi picha yako ni ipi ya wiki 2 na huko nyuma ulipotoka?
Sasa yaani kwa hizi wiki 2 nilizoanza dawa, kwa kweli naona nuru kwangu sasa hivi. Yaani nakokwenda naona mwanga hasa, sababu nahisi nilikotoka kama gizani.
Okay.
Sasa hivi huko nakoenda naona naenda kwenye mwanga hasa. Tena mwanga wenye matumaini makubwa, mafanikio.
Okay, sasa kwa utaratibu wangu mimi nakupa wiki, inakupa miezi 3.
Ndio, ndio.
Sasa hivi nimerekodi dakika 11, lakini bado hata huku pembeni mstari unapotea. Kwa hiyo haionyeshi kabisa kama ni positive. Kwa hiyo nakupa miezi 3.
Mitatu.
Lakini masharti ni mambo mawili tu. Usiwe na mahusiano, usiwe na vitu vya alcohol kutumia ndani ya kipindi cha miezi 3.
Ndio.
Tarehe kama leo tutakutana tena. Tutapima. Tukipata mstari mmoja, mimi na wewe tutakuwa tumemalizana. Sasa kama una swali, nakupa fursa ya maswali matatu ya kuniuliza.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndani ya tarehe kama ya leo ya mwezi ujao au ya miezi 3.
Miezi 3 kutoka sasa.
Okay. Kwa hiyo baada ya hiyo miezi 3
Ndio tutapima tena, lakini dawa unatumia mara moja.
mara moja tu, hamna kuendelea.
Sio mara mbili wala sio mara tatu.
Okay.
Unatumia mara moja.
Kwa hiyo baada ya
Asubuhi Chamin T 49 45 basi.
kwa nikimaliza hapo,
Unafanya shughuli zako zingine zote.
baada ya miezi 3 kama nikiwa niko okay, hakuna kingine tena labda cha
Ungekuwa na changamoto ya positive au kuna mstari uko hivi uko hivi, ningekwambia bwana tumia hichi au fanya hivi fanya hivi, lakini kipimo chako clear,
kuendelea. Okay.
negative. Kwa hiyo